Kariakoo imeitika na bado nyuma kuna watu wanaendelea kumiminika. Bwana, kumbe Kariakoo hadi Jumapili watu wao ni wengi, hatari kweli kweli. Basi na sisi tuko live kabisa kuhakikisha kwamba tunatembea mguu kwa mguu na nyinyi watazamaji wetu. Yes. Bwana, ndio hivyo ambapo tunaendelea kushuhudia. Basi na sisi tunaendelea kukuonyesha kile ambacho kinaendelea hapa. Unashuhudia wana Simba, wana Msimbazi wakiwa wana furaha, wana vibe. Wana vibe kweli kweli. Yes, namna hii. Mambo ni mengi kweli kweli, muda mchache. Tuko live, tuko live, tuko live. Andika ujumbe wako mfupi hapo, nini unakiona siku ya leo kutoka pande za Kariakoo ambapo walikuwa wana uchu wa kuona kombe lao. Tazama Iliza zikiwa zimefika Msimbazi. Tazama Iliza zikiwa zimefika Msimbazi kutia baraka katika jengo hilo. Lakini kwa mbali naona mabango pale Msimbazi. Lile bango la goli la Chama bado naliona pale. Lipo bwana, hawajatoa. Lipo, hawajatoa. Namna hii. This is Simba bwana. Jana kuna watu walikutana nalo hapo. Wakasema leo kwa kuwa tumenyanyua na sisi basi turudi na tuhakikishe yapo. Sasa sijui ile big screen ipo ama wameitoa. Yes, Kariakoo imeitika. Endelemo vibe, vifijo vikiendelea hapa. Vibe la aina lake likiwa linaendelea kutoka hapa pande za Kariakoo. Kariakoo kumefurika bwana. Usafiri umesitishwa kwa muda kuhakikisha kwamba watu wanaendelea kufurahia PAREDI la Simba. PAREDI lenye viwango vyake, PAREDI la funga mwaka. Hii ndiyo funga mwaka yenyewe ama funga msimu. Kuna watu walikuwa wanahoji kwani Gombani Pemba kunachezwa nini? Wakati huo ligi ilishakwisha kumalizika. Wana Simba wakasema hiki ndiko walichokwenda kukitafuta Gombani Pemba. Na hiki ndicho walichokipata sasa Gombani Pemba. Lazima tuwaonyeshe jiji la Dar es Salaam lifahamu ni nini tulifuata Gombani Pemba. Jiji la Dar es Salaam lifahamu ni nini wana Simba walifuata Gombani Pemba. This is Simba. Wao wanasema Simba nguvu moja. Maana halisi ya nguvu moja ndio hii sasa. Tumefika katika viwanja vya Msimbazi kuhakikisha kwamba tunakwenda kutazama kile ambacho Simba wamekiandaa hapo. Ni nini zaidi wanakwenda kukionyesha hapo Msimbazi? Basi ni swala la muda. Ni swala la muda. Iliza muda mrefu zilishatangulia hapo. Iliza muda mrefu zilitangulia. Bwana, pamefurika. Sasa sijui kutoka watatokea wapi. Ama kanyaga tuondoke, no kurudi nyuma. Ukirudi nyuma lazima ukanyagwe. Hapa kila aina ya watu wako hapa. Nikisema hivyo bila shaka mtakuwa mnaelewa nini namaanisha. Kila aina ya watu wapo Kariakoo. Kila sampuli ya watu iko hapa. Na mimi nawaona. Kaa mbali kabisa. Shikilia mfuko wako. Shikilia mfuko wako. Jipapase. Jipapase. Mali bado zipo? Ama unasherehekea ubingwa? Tutajipapasa baada ya PAREDI hili. Bwana, hayo ndio yanaendelea hapa. Unaweza kuona vichekesho saizi au unachekesha. Lakini baada ya furaha hii ndio utajua ni nini kinaendelea. Ehe. Utasikia airport mbali. Wakati leo hii kuna watu wamekanyaga kutoka airport mpaka Msimbazi na bado kuna ruti ya kwenda Coco Beach. Hatari kweli kweli. Mambo yanazidi kutaradad. Mambo yanazidi kuwa magumu. Mambo yanazidi kupendeza. Hawezi kupendeza pasipo ugumu. Natazama hapo wana Simba wanatokaje. Na piga hesabu zangu tu. Watafikaje? Watavukaje?
Wana Simba bwana. Wako tayari. Bwana, picha nzuri kabisa. Bwana Ibra Sanga lazima nimpe credit zake. Kuna drone anaipiga. Anapata picha kali kweli kweli. Ndiye anaofanya uione view ya chini. Ibra Sanga yupo kazini. Yupo kazini, ana drone ya kujitegemea. Ninamuona kwa kweli. Mshuti. Yes, nilikuwa nakwambia kwamba picha nzuri kabisa tunahakikisha tunaipata kwa chini huku. View nzuri kabisa. Ibra Sanga amehakikisha anawahi mapema kabisa. Yuko pale ameseti mitambo yake na picha nzuri inachukuliwa na watu mna enjoy. Kuna mtu alisema tunaomba droni, basi droni tumeshalifanyia kazi na ndicho ambacho mnakiona hapa. Tuambieni, mnaridhika ama bado hamridhiki? Mnaridhika ama bado hamridhiki? Yes. This is Simba, this is Global TV. Ulipo tupo na bado tuko na paredi la wekundu wa Msimbazi Simba. Tunahakikisha kwamba tunapita mtaa kwa mtaa. Namuona Masai hapa. Masai, mambo, tuzungumza naye hapa kiufupi, anasema nini? Anazungumza nini akiwa na bodaboda yake hapa imeandika ubaya ubwela. Masai anaendesha bodaboda. Mnasemaga wanachapa mwendo mrefu kweli, hawapandagi daladala, lakini yeye ana bodaboda. Yellow sidai.
Subai.
Yellow subai.
Keya. Sidai.
Keia.
Sidai wanataka useme sidai.
Sema keia maana
Safi.
lakini humo humo. Bwana, mambo vipi?
KRN.
We mtani umekuja kuvamia wewe?
Ah, huko nimekuja kusherehekea. Nimetoka huko, nimetoka Jangwani huko.
Hao ni Wamasai wanakuambia wamekuja kusherekea. Wamekuja kusherekea paredi la wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kuna Masai amevalia uzi wa Yanga ukiwa umetulia mwilini mwake, na yeye anahakikisha kwamba yuko sako kwa bako. Bwana, hii ndio view ambayo inaonekana hapa. Kariakoo imetulia. Kariakoo imetulia. Ibra Sanga anahakikisha unapata picha nzuri kabisa. Namna hii semaji la mchongo akiwa ndani ya Eliza, anagonga hiyo Eliza, anaonyesha ishara ya kusema huyu ndio Jailut, huyu ndio Jailut. Hao ni mainfluencer wa Simba, nao wameonja utamu wa basi la Jailut kwa maana ya Eliza. Na sisi tuko live kabisa hapa, taratibu taratibu tukisogea hapa. Ibra Boldensa, mambo yanazidi kuwa magumu.
Juma pole Juma.
Sawa sawa, mambo yanazidi kuwa magumu.
Mambo yanazidi kuwa magumu kwa sababu tulitegemea tukifika hapa labda mambo yatakuwa marahisi, lakini badala yake hapa ndo kumekuwa na foleni kubwa na nyomi imeongezeka. Kama unavyoona magari yanashindwa kutembea. Hapa ni Msimbazi, kwa hiyo watu anasema mtu kwao, mtu kwao na mnyama anaonyesha kwamba yeye yuko kwake na leo kazi ipo hapa. Kwa hiyo
Mara yake ya mwisho hatujui ni lini, mara yake ya mwisho hatujui ni lini Msimbazi ama Simba kufika hapa.
kabisa, maana imekuwa ni simulizi ya muda mrefu ambao alikuwa anaisubiria. Ndio maana umeona hata mwitikio wake umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo hii ni jambo zuri na ni alama nzuri kwa uongozi wa Simba kwamba wana watu nyuma ambao wanawasupport kile ambacho anafanya. Kwa hiyo hawapasi kuwaangusha kwa sababu wamebeba matumaini ya watu wengi. Tazama namna ambavyo watu wamejaa hapa Msimbazi. Hakika ni jambo kubwa na zuri sana.
Na bwana, hivyo ndivyo ambavyo Boldensa, mchambuzi wangu niko naye leo hapa, ila anakosa hata cha kuchambua. Inabidi achambue watu. Hatuchambui leo mfumo wa 3-3 au 4-4-2. Ametumia mfumo wa 3-4 ngapi? Tuko live kabisa kwenye paredi hapa kuhakikisha kwamba tunazungumza kile ambacho kinaonekana, tunazungumza kile ambacho unakiona pia.
Mtazamaji wa Global TV. Na kuwa pia na ninaamini haujajutia leo hii kukaa live kabisa kutupata ama kutufuatilia toka tulipoanza live hii mpaka muda huu tunaendelea kukuonyesha matangazo ya moja kwa moja chini ya udhamini wa Global TV wenyewe. Tuko live kabisa. Ulipo tupo, hiyo ndio maana halisi ya ulipo tupo. Tuko pande za Kariakoo. Kwa mbali kabisa unatazama nyomi. Mashabiki kwa namna gani ambavyo wana uchu wa kutazama Simba yao yenye mafanikio na sio Simba ambayo inahangaika kama ambavyo tumeishuhudia miaka 4 iliyopita. Simba ambayo ilikuwa inajitafuta. Wao wanazungumza kwamba wamejipata kwa hiki ambacho wameanza nacho. Bila shaka wanasema mwanzo wa safari moja ndio mwanzo wa safari nyingine. Utakuwa ni mwanzo wa safari nyingine ama tutakwenda kuishia hapa, ama wataishia hapa, ama na sisi Global TV msimu ujao tutakuwa kwenye PAREDI kama hili. Basi na sisi tunawaombea mema waweze kufanikisha hilo, waweze kufurahia hiyo. Tazama namna ambapo panaonekana. Hii ndio Kariakoo. Barabara zimefunga, mbele hakwendi, nyuma hakurudiki. Tunasubiri utaratibu tuweze kujua wapi tunaelekea.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.